Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Yes bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko poa. Leo ni ile tarehe 23 ambayo wananchi walikuwa wakisubiria kwa hamu sana, na ndio ile siku klabu ya Young Africans inakwenda kuanza msimu wake mpya wa ligi kuu ya NBC 2023 2024, na hapa tulipo ni Chamazi Complex, Azam Complex wenyewe wanapaita, sehemu ambapo Young Africans wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza wa NBC Premier League. Wanakwenda kucheza na nani? Wanakwenda kucheza na KMC. Wenyewe wanaita ni Dar es Salaam Derby. Watoto wa Kinondoni dhidi ya watoto wa Jangwani wanakutana, dakika 90 zinakwenda kuzungumza, wanagawana point au mmoja anashinda au mmoja anapoteza. Yote ni matokeo ya mpira. Tunakutana na mashabiki wa Young Africans, tunapiga nao story mbili tatu. Wanaona nafasi yao ya kwenda kutetea ubingwa wao ligi kuu, na sasa hivi Simba Sports Club ambaye ni mtani wao ameshacheza mechi mbili na ameshafunga magoli zaidi ya matatu na anaongoza ligi kuu ya NBC. Wao wanakwenda kucheza mchezo wao wa kwanza. Hem, tupige story na Movich, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Uko mzima?
Shwari.
Kinyonge sana. Hamna vibe.
Ah, so kinyo. Mimi ndo nilivyo. Yes, unajua haya tunaga makelele sana. Ni hela tu zinaongea.
Basi sawa, tuonyeshe hela. Wa haya.
Hela zipo hapa. Ziko kwenye wallet.
Basi sawa, tuzungumzie ligi kuu ya NBC ambayo leo klabu yako Young Africans inakwenda kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu. Unaona nafasi yenu ya kutetea ubingwa?
Yes, ndo tunaanza. Yes, siku zote wanasema Waswahili wanasemaga sokoni anaenda mwanamama, anaenda kuchagua vitu ambavyo anavipenda, alafu akishamaliza akiambiwa bei yake ni hii, anakwambia subiri baba anakuja. Kwa ndo sisi sasa tunakuja. Hao waliocheza mechi zao mbili, tatu, si nani nani, kaa kule kushoto, sisi ndo tunaanza sasa gurudumu. Kwa hiyo tumewapa muda. Unajua Yanga ni timu fulani yenye upendo. Inakupa tu muda bwana, we kaa hapo nafasi ya kwanza, mechi zako mbili, piga picha kabisa, enjoy pale kileleni, ili sisi wananchi tukianza sasa kampeni yetu huko baadaye ni malalamiko tu.
Wa screenshot msimamo kwanza sasa hivi.
Yeah. Yes, kuanzia sasa hivi kwamba bwana mimi niliongozaga. Kwa mfano msimu uliopita tulisumbuliwa sana. Ah, tumekaa hapa, tumekaa hapa. Si zile picha ziliendaga wapi? Alafu hata Instagram nikizitafuta uzipati. Kwenye account ya yule msemaji wao sizipati. Kwa hiyo ndo msimu wao sasa hivi, hususan ligi inapoanza mechi zao mbili tatu ambazo wamepishana na Yanga kimchezo. Kwa sababu Simba walichotupita sisi ni mechi. Wamecheza mechi mbili, sisi hatujacheza mechi yoyote. Yes.
Mnakwenda kucheza leo na KMC. Unaona nafasi yenu kushinda kwenye mchezo wa leo? Ukiangalia KMC walianza na sare dhidi ya Namungo, wanataka na wao kuwepo kwenye zile top 4, timu nne ambao wanataka na wao kwenye msimu unaofuata waende kupanda ndege kidogo. Unaona KMC leo mnakwenda kutoboa Chamazi?
Yes, kiufundi mechi inakuwa ni ngumu kwa sababu nimewafuatilia KMC chini ya mwalimu wao mpya mwenye uzoefu wa kuwa tuna bahati pale Azam, lakini ni mwalimu ambaye nikiangalia kimbinu ni kama anaelekeana na Dar es Salaam Young Africans kwa sababu yeye anacheza 4 4 2 3 1 na sisi tunaenda 4 2 3 1, lakini katika system inakaga hivyo, katika style ndio yaga yani katika style waga inapinduka kidogo, kwa maana namna ambavyo tunavyokuwa katika tukiwa na miliki mpira in possession na tunapokuwa hatuna mpira off possession tunachezaje. Yanga ikiwa inaondoka na mfumo huo, lakini nimeona kuna kitu cha ziada ambacho mwalimu Gamondi amekileta katika game na Asas. Mfumo wetu wa 4 2 3 1 anaua winga moja ambayo anacheza kwa Lomalisa. Lomalisa anakuwa ni fullback ambaye anapanda peke yake. Ile winga ambayo anakuwa anapanda nayo hususan anacheza Max, lakini Max hatumweki kama winga, anacheza katika ile half space. Anakuwa anaingia zaidi ndani. Lakini upande wa Yao anakuwa anashambulia Yao na winga wake ambaye ni Musonda, au akitoka Musonda akiingia Morocco anakuwa anacheza. Kwa hiyo kitaalam tunaita asymmetric mfumo au symmetric mfumo.
Huyo ni Movich jamani.
Umeona? Kwa hiyo ni mfumo ambao unatumika sana pale Ujerumani chini ya mwalimu Thomas Tuchel. Ukiona kwa watu ambao wanafuatilia mpira wa Ulaya, Bayern Munich, namba 3 ya Bayern Munich Davies anapanda sana kuliko namba 2 yake ambao wanatembea. Kwa hiyo ni mambo ya kisoka kwa sababu sayansi inabadilika, I mean, mazingira yanabadilika, muda unaenda. Kwa hata sayansi ya mpira waga inabadilika kutokana na mazingira ambayo yapo. KMC wazuri kwenye ukabaji, namna ambavyo wanacheza hususan eneo lao la katikati wameongeza nguvu, wanayo winga Teps ambaye ana uzoefu machachari. Kwa hiyo itakuwa ni bato kubwa sana, lakini na sisi Dar es Salaam Young Africans tumejizatiti namna ambavyo tukienda Ile staili yetu ambayo tunazuia wa mmoja wa nne mmoja wa nne. Ina maana Aucho anakuwa yuko pale kuwalinda mabeki. Lakini angalia Yanga ambapo tunaanzisha mashambulizi. Tunakuwa wawili, inaitwa 2 2 5 1. Yaani ina maana wawili tunapoanza kufanya build up, tunapoenda kufanya mashambulizi, yani tunapoanzisha mashambulizi kuanzia eneo letu la nyuma tunaita build up. Diarra anapokuwa na mpira anakuwa na watu wawili mbele. Option ya kwanza anaweza kaa ni Jobu au option nyingine anaweza kaa ni Mwamnyeto. Hiyo ni option ya kwanza. Lakini tukishatoa mashambulizi pale, yakifika eneo la katikati kuna kuyaendeleza mashambulizi, tunasema progress, na kutengeneza nafasi tunaita penetration. Namna ambavyo goli la pili la Asasi ambalo limetokea. Kwa hiyo sasa hapa eneo la katikati ndio unamkuta Aucho ambaye anasogea nyuma, anawalinda wale mabeki wawili, lakini unamkuta Azizi Stefan Ki ambao sasa hivi kutokana na mahitaji ya viungo tuliokuwepo nao anacheza Max, anacheza na Azizi, ni namba 10 wawili, lakini wanacheza katika half space, na maana wanakuwa wanabadilishana. Azizi akisogea katika zone 14, nitakuja nitoe darasa zone 14 tunaitafuta vipi? Anakuwa anarudi pale, Max anakuwa anasogea pembeni, au Max anaweza kana anaingia katikati, au kama ni Pacome unamuona akitoka katika half space akiwa anasogea namba 10. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaanzisha mashambulizi. Alafu kule mbele anakuwa striker mmoja, aidha ni Mzize au ni kama Mzize atatoka basi Musonda akisogea katikati anaanza kuleta kufanya zile tunaita high pressing kuanzia juu, kama tumepoteza mpira anaanza kukaba kuanzia pale juu. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anakuja na mbinu tofauti tofauti. Na KMC nao mpira wao sio kama wenzetu, mpira wao umenyooka, yani wanacheza mpira.
Wenzenu watu gani yani? Sio kama wenzenu.
Si game ya usimuona game ya Tanga. Game ya Tanga tulikuwa tuna relax sisi, walikuwa hatupi ile changamoto nzuri. Kwa hiyo KMC wanaweka mpira chini. Tuna sisi mashabiki tumetoka mbali, tumewahi, tumefunga kazi zetu mapema. Tunakuja kuangalia burudani. Kwa hiyo nitegemee mechi ambayo itakuwa ina ushindani kweli kweli, na tunaenda kufungua dirisha letu la ligi, tunaenda kufungua dirisha letu la msimu mpya 2023-24 kwa ushindi ambao tunaweza kuupata. Kwa hiyo bato ni kwa wachezaji ambao watafata namna ambavyo walimu wote wamewaelekeza katika viwanja vya mazoezi. Ukilegea basi, lakini bado mimi kwangu mimi Yanga naipa nafasi kwa sababu ukimwona Mudathiri, ukimwona Aucho, namna ambavyo wamecheza, wameimprove kutoka kwa Profesa Nabi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwangu mimi najivunia kuwa na mwalimu Gamondi, na bado kwa sababu mimi pia niko darasani. Unajua elimu hainaga mwisho. Watu wanaweza kusema "Dai bwana Movich TZ na zile fact zangu ambazo naziandika", lakini baada ya mechi na tathmini ambazo nazifanya, sio kama naoteshwa au sio kama ni uchawi. Ni vitu ambavyo viko online, unatoa 400,000, 500,000, 600,000, nategemea na masomo ambayo unasoma. Unapewa mbinu, unapewa sayansi ya mpira, tunakuja kuwapa wananchi.
Wewe unaona kikosi cha Gamondi kikiwaje akianza golini, kwenye central midfielders, beki wa kushoto, beki wa kulia, pale katikati na kule mbele. Nani anakwenda kuanza kwenye kikosi endapo wewe ungekuwa ni kocha Gamondi afu unakwenda kucheza dhidi ya KMC?
Tunafanya prediction sasa, au sio? Leo kuna maingizo mapya ambayo yataingia kutokana na ratiba ilivyo. Tu watu wametoka kucheza Jumapili, tunacheza leo Jumatano, afu tuna mechi nyingine weekend. Kwa hiyo ataanza Diarra kama kawaida, lakini katika kutokana na mwalimu alisema Jobu ni mzuri katika viwanja kama hivi vya Chamazi. Ikitaka timu yangu ianze kucheza kuanzia nyuma, Jobu mzuri zaidi. Lakini ikikutana na wapinzani ambao wanapiga sana vichwa, basi ataanza Baka. Kwa hiyo Jobu bado nampa option ya kwanza katika namba 4, namba 5 atacheza Mwamnyeto, lakini pembeni haina maana ya kumkosa Yao Yao. Yes, mtu ambaye anakufanyia kazi yako kwa asilimia zote na anakupa na change na anatoa na burudani.
Na anatoa burudani.
Yes, atacheza na fullback ya kulia, atacheza Yao, fullback ya kushoto Joyce Mutambala Lomalisa. Mudathiri na Aucho tayari dabo yao imeweza kuonekana vizuri, wameweza kushirikiana vizuri. Kwa hiyo ataanza pale. Then option ambayo itaenda kubadilika ni mbele. Nategemea kumuona Pacome akicheza katika na wale namba 10 wawili, Pacome na Max, labda Stefan Aziz Ki ataanzia benchi. Then nategemea kumuona Moloko, pressing zake zimekuwa zinanipa hamasa sana. Ni mchezaji ambaye unaweza usimuone sana, lakini timu inapopoteza mpira katika transition, kipindi cha mpito, unamuona yeye akianza ku counter press kuanzia mbele kule. Kwa hiyo namuona Moloko, lakini upande mwingine namuona Musonda. Then namba 9 leo namuweka Hafiz Koni Koni. Wananchi wana kiu ya kuona nini ambacho anaenda kukitoa katika uwanja katika leo katika uwanja wa Chamazi, lakini bado kuna jinamizi la Fiston Kalala Mayele kutokana na Hafiz hajapewa nafasi na kufunga. Ndio maana watu bado wana ile kiu kuona mbona safu yetu ushambuliaji hii kama ime
Lakini alisema msimfananishe na Mayele, Yesu Mayele.
sasa ndio maana nikasemaje, mashabiki wengi ukimsikiliza mashabiki kiu ni kutaka magoli yafungwe, lakini hawafunge kutoka eneo la ushambuliaji. Yes, lakini Yanga anapata matokeo, Azizi anafunga, nani Musonda anafunga, lakini bado watu wanataka namba 9 ndio ifunge. Ndio maana nikasema leo atapopewa nafasi akafunga, angalau ile jinamizi lile la kuma Fiston itaanza kufa, kwa sababu yao Umsikii mtu akisema Shabani Juma ka improve, kafanya kitu ambacho wananchi wanakihitaji. Lakini upande wa katikati usikii kama Bangala ameondoka, lakini usikii mtu yoyote akila mbona Bangala angekuwepo pale timu ingekuwa hivi. Hakuna. Lakini eneo letu la namba 10 Azizi kanaendelea kubadilika, anafunga, anatoa assist. Usikii malalamiko ya Faisal Salum kwamba kwa nini Faisal kaondoka, alikuwa na kiungo ambaye anafunga. Kwa hiyo eneo lilobaki pekee ni la Hafiz Konkoni. Kwa kama leo atacheza, atafunga goli lake 1 2, basi kiu ya mashabiki wengi ambao wanalilia kwamba kuona striker wao anaweza kufunga, basi itakuwepo hapa. Lakini kiufundi kwetu mimi, kwangu mimi ni timu kupata matokeo kwa sababu
Tunaziona goli ngapi sasa leo?
Leo si chini ya goli 2. Leo naweka 2+. Yes, 2+ inaweza ikaenda mpaka 3+. Inaweza ikawa 2 bila, 3 bila au 3-1 au 2-1. Lakini sioni kama leo KMC wataenda kupata goli kwa sababu tayari ule ukuta wa Yanga umekuwa uko vizuri sana katika kuzuia low block kule kwao. Wanafanya vizuri zaidi kuanzia eneo la katikati mid block kushuka chini. Wanakaba vizuri, yani wako yani nisemeje, wanafanya majukumu yao kwa asilimia zote. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa wapinzani kwenda kupata matokeo. Kwangu mimi Yanga atashinda na ataondoka na clean sheet.
Asante sana. Huyo bwana ni Movich, tulikuwa tukipiga naye story mbili tatu na ametupa uchambuzi kuelekea mchezo wa KMC dhidi ya Young Africans. Hii tunaiita ni Dar es Salaam Derby. Tupo na mdada mwingine hapa, naye ni shabiki wa Yanga kindakindaki, amekuja kuitazama klabu yake ikienda kucheza mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Mambo vipi sister?
Poa, in English please. I want to use my mom's fee. Yeah.
Your mom's fee.
Yeah.
Sawa. Ila pagumu hapo Kiswahili kinaenda, utajibu kwa Kiingereza, kwa Kiingereza sio mbaya. Mambo vipi lakini?
Poa poa, kama kawa.
Uko mzima? Vibe kubwa kabisa kuelekea mechi ya KMC. Mnaona nafasi yenu ya kutetea ligi kuu msimu 2023 2024?
As you see, we have nothing to lose. Yeah, this time we have nothing to lose. Yeah. So today we are going to start the National Bank of Commerce Premier League of 2023-2024.
24.
So as you see, Simba is already played their games, two games, and they have six.
They are leading the table, yeah.
I know, but when you see Simba is leading the table, Yanga is not played. So we are going to change. We are going to change from the first game today and the second game, we are going to change the ile timetable. Yeah.
Basi sasa ile timetable au ule msimamo wa ligi? Basi sasa unasema goli ngapi leo dhidi ya KMC?
I'm not going to consider the numbers of goals, but we are going to win this game of today.
All you need is 3 points.
Of course, 3 points and number of goals, because we need to win this game in order to make us in a good position in the league. Okay? And also, we want to show the Tanzanian football fans, the Young Africans. As you see, the league was very, very delayed, and there was no. Why, Sister Diana? Why? Why you laughing?
I'm just enjoying it. Huh?
You enjoying what?
Yeah, I'm enjoying the way you're talking.
I'm so happy because we are product of Sauti. Okay. What we need is all to win this game and to be in the good position of the league from this first game and the second game. Yeah.
I wish you all the best.
Thank you.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, Urahisi wa maisha.